Nasema watoto wenu wamenani, wameenda likizo wiki mbili tu ndo wamekonda.
Tusitie wabaya walowachukua watoto kwenda likizo.
Eh.
Watoto, mtoto mdogo wa miaka 5 anakuwa chapati hizi 4.
Nne.
Mtoto wa miaka 9 10 chapati hizi 4.
Nne.
Hali ngumu vijijini, wakalime, warudi wamechoka, wanapata wapi hela?
Kwa watoto wenu wanakula sana.
Watoto wamerudi wamebwebwea, watoto mashavu amewashuka, macho ametoka nje, utamlaumu mtu wa kijijini?
Maisha
Wazazi tunapaka siku tuishi matoto maisha kuwafundisha. We mtoto kama yule chapati 4 unamwendekeza kama baba mwenye kwenda kazini. Leo anakutana na vitumbua vile anashindwa kupungua mwili.
jamaa lazima apungue.
Walikuwa walali hawa watoto usiku, walikuwa wanaomba Mungu warudi nyumbani.
Hela ya kutumia shangazi.
Kwa wamerudi wamekonda.
Ah, wamekonda wamebwebwea we. Huyo mmoja mama ukimwangalia kikishio kimpanda juu. Utaona wale wacheza show la Kikongo namna hii.
Akiamua.
Kiuno kimemkaa juu hata mnenguaji. Njaa. Kwa sababu kule unakula chakula asubuhi vitumbua vitatu.
Eh.
Mama Sura.
Saa 9 unakula ugali.
Niandikie mimi namba.
Saa 9.
Njoo kwa hapa basi kwa sababu nataka ni
Saa 9 kamili. 4 kamili.
10:00. 4 kamili.
4 kamili ndo viandazi unatupiwa tupiwa, maana kuna vitupiwa tupiwa vichai vile.
Usiku. Usiku
Sasa hebu nitazamie mtumbo ulivyokolea, mshipa wa tumbo ulivyokolea michapati minne, leo unaweza kukutana na kiandazi kimoja na kimaji kinachuruzika, utashindwa kukonda. Kwa tufundishe.
Utapungua.
Mimi wanangu wenyewe wanajua kama komando. Mimi nakula chips kuku wanaangalia hivi. Naambia muangalie tu mpaka namaliza. Mimi natafuta hela kwa uchungu na bwata.
Akiamu.
Na sikita chamba mimi hii star nangu natafuta riziki.
Akiamu.
Nyie mtanga. Na unaniangalia vizuri tu. Naambia kule ugali hapa na maharage na samaki kule.
Akia Mungu.
Wanakula sasa vizuri kama mama. Wanafurahi kabisa, wanapiga makofi. Mama anakula chips kuku hao hapo ulizi. Kwanza siku tuna kaida moja, tukipokea hela za mchezo. Kila mtu anamuita mtoto wake, tunatoa auti, wanakula chips zao kuku na soda. Unajua sio wazazi tuna longo mgea. Unaweza kumpa mwanao kitu kizuri ukakiangalia na meza maji tu.
Si ndo uzazi.
Ndio uzazi. Lakini mimi napokula kitu changu nani angalie. Ila huyu unaye kamlea malezi chakula vyakula vingi.
Ai, mwenzangu lazima ale mimi chapati mitatu. Sikufichi.
Chapati tatu.
Chapati tatu nne mwanangu anakula. Na maharage.
Sasa mbona bwebwe kama mcheza ngoma?
Na maharage. Kwenda kule kapa miandazi miwili,
Habwebwe kama mcheza ngoma wewe.
Miandazi mimi.
mwanangu miandazi viwili na chai ya shibi. Nimekutumia kwa namba ya Airtel mwenyewe.
Sisi huyu mwanae ndo alipowalea.
Ah.
Huyu bibi wanaye kwanza wapeni saa 12 wako ndani.
Mmesaidiwa. Chapati zake nne mwanangu.
Sio wanetu mpaka 6.
Na unakuta kipindi nasikia walienda likizo akaja wamenenepa mkasema wana matupu.
Kuna mtoto wa jirani yetu hapo nyuma alikuja mwembamba. Sasa kalenepa humu.
Huyu mwanae sio ananepaga vipi mwenzetu? Yeye anakuja mashavu tu. Huko mwembamba huko na vimba huko.
Jirani yetu
Kwa Kisambaa kwa tunaitwa matukwe.
Mama nini?
Kwa Kisambaa tunaitwa matukwe.
Mashavu akinenepa.
Ni huyu hapa mwanae akinenepaga.
Mtoto mwenyewe huyu hapa alivimbaga mashavu kabisa hivi.
Huyu ndo alabwebwe alakula mandazi 4 na huyo mwenzangu ndo alakula kule kule. Huyu kaudi mweusi asema yule kaka nini?
Twaita matukwi.
Kwa hiyo mwanake ananepa mashavu akasema ana matupu.
Mtoto akinenepa mashavu. Yaani wanetu ukondaji wao. Kama mimi wa kwangu utasema yule anazwa na mimba.
Tukaogopa tukasema mtoto.
Akikonda anapauka.
Mama we. Wengine wakuta kwanzia hapa sema kobra kamezamata ta kutema.
Labda wanakuwa na mafindo findo.
Tunauliza yule mleaji watoto, kwani unapaka vyakula gani vya kuvimba mashavu na kupauka mili?
Anasema alafu mama mkubwa, sio anaenda kwa mama mkubwa.
Anasema hapa mlo mzuri. Sijui ma stress wana mawazo. Sana masaa 24 hapa wanakula.
Sema kazi nyingi.
Mama mkubwa yuko bize.
Ah, malaika wana kazi hawa.
Mama mkubwa anapika sambusa, mama mkubwa anapika bagia, anapika chapati. Kusema kweli. Kwa hiyo anafanya zile biashara afu na watoto wako wengi.
Na kachori.
Na kachoro.
Na kachori, bora mtoto kukusaidia, na kachori kakupa uhakika. Lakini sababu siku anapata hivi vibili vibili.
Ndio wapata vile vile.
Watoto wanarudi wamekonda.
Mama mdogo anapewa watoto kama 30 wana ndugu.
Wewe kweli wa mama mkubwa.
Utatoa vitano vitano tutamaliza msingi. Oh, mama mkubwa ana chumba kimejaa vifuko vya gunia, chumba kizima imejaa.
Na miogo.
Kiroba cha gunia cha unga kinaisha siku hii moja.
We biashara yake.
Ana shift huyo.
Hey, watoto wa baba wakongote waonje wafanye.
Naona. Mama mwana huyu, huyu anajua kugeuza keki huyu kwa mama mkubwa.
We
Kumbe unga kila ameka sawa mama mkubwa huyu.
usiniambie.
Oh.
Abel unajua kupika biashara gani kwa mama mkubwa?
Mandazi na
Na nini unapikaga?
Nipika mandazi matatu matatu kila siku. Tupika mandazi matatu matatu kila siku.
Mbona meno kaa sungura huyo? Huyo anakula kiama. Kakutana na baridi hapo. Kwa hiyo mimi naomba ikitokea malkia wa nguvu apelekwe yule mama.
Kwani wanakoma?
Yule mama ni mwanamke jasiri.
Wanaenda tena kila siku.
We mama mkubwa.
Sisi tunazaa watoto tunapeleka kwa yule mama. Anasema waleteni. Sasa hawa watoto analea. Mimi mwanangu anaishi vizuri, warudi amenenepa kwa sababu mwanangu anaishi maisha ya kuzoea ndazi mbili, matatu anakuzoea. Sasa hawa watoto waliotoka airport, uwanja wa ndege wamezoea maisha mazuri kwa peka kule. Hawezi kunenepa.
Ndo mtihani.
Kwa hiyo mama yule ana moyo.
Mama mkubwa anakaa wapi?
Mamkuu anakaa Mbondere. Mamkubwa ana moyo mama. Mamkubwa hata kama una mtoto wako amekushinda peleke kule. Kubwa ana maisha mazuri, hana shida na mtu.